La tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaichukua kama changamoto tena niende nikaifanyie kazi kuhakikisha kabisa mechi zinazofuata tukutana tatizo limeondoka. Kuwakosa baadhi ya wachezaji wako itakuwa ni tatizo msimu. Hiyo siwezi nikasema kwa sababu kuondoka wachezaji au kuwa na wachezaji ni kitu cha faida kwenye timu. Kwa hiyo wachezaji niliokuwa nao mimi naamini kazi wameweza kufanya.
Mara mwisho na ulizungumza na wewe ulisema unajaribu kuomba uongozi kuona namna gani watakaopatia wachezaji wengine kwenye baadhi ya maeneo. Tayari wameshaanza kuja hao wachezaji kwenye dirisha hili.
Dirisha bado halijafungwa, bado kuna mpango wa kuongeza nafasi kwenye maeneo kwenye nafasi ambazo ziko wazi. Kwa hiyo mpango huo bado upo.
Asante sana. Kocha, pole kwa kupoteza mchezo.
Asante.
Kipindi cha kwanza licha ya kwamba ulipoteza mchezo, tegemea kwamba ukifika kipindi cha pili utakuja pengine na formation nyingine, lakini umeingia kipindi cha pili bado timu yako ilikuwa bado ipo nyuma. Ni mpango ambao ulipanga timu yako ikacheze hivyo au
Ukiangalia kipindi cha pili timu yangu imecheza sana juu, haijacheza sana chini. Ndio maana umeona tumeattack sana kuliko wao.
licha ya hivyo, lakini timu ilionekana kama ipo nyuma, mimi nikajua kwamba utajilipua labda utafika moja kwa moja.
Unaona kama kuna mabadiliko nilifanya, nimeongeza fullback alikuwepo chini nikamsogeza juu. Ndio maana ukaona mashambulizi mengi sasa hivi yakahamia upande wa pili. Shida kubwa tu ilikuwa ni kwenye eneo letu la umaliziaji.
Nashukuru sana sana.
Shukrani sana.